Nashukuru Mungu ni kwa sababu of the text that we have been given, ya kwamba you are the light of the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And if there is no light, hata tungekuwa hapa saa hii. Lakini ni kwa sababu ya mwangaza tuko hapa.
Amen.
Kila mtu anaona mwingine. Kila mtu anatazama mwingine.
Ndio.
Ni kwa sababu ya mwangaza ambao uko.
Yes.
Tusome the text.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 5:14. Mathayo Mtakatifu 5:14. Na Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Bwana abariki andiko.
Amen.
Amen.
Bwana abariki andiko lake.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Amen.
The Bible says that you are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba wewe ndiyo nuru ya nini? Ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndiyo nuru ya ulimwengu. Na ukiwa nuru ya ulimwengu, neno la Mungu linasema a city on the hill cannot be hidden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ukiwa nuru na ujifiche, nuru yako haiwezi onekana.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe ukiwa na taa na ukiweka chini mahali ambapo haiwezi onekana, haiwezi onekana. Kwa hivyo hiyo taa haina maana.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu linasema wewe ndio taa ya nini? Ya ulimwengu. Alafu anasema you are on a city. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko ndani, uko wapi? Juu ya nini? Ya mlima. Unajua ukiwa juu ya mlima, watu wanapokutazama wanafanya namna gani? Wanakuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kama vile ambavyo wametengeneza hii taa. Si unaona mahali wameiweka?
Yes.
Si kila mtu mwenye ako kula anaiona.
Kweli.
Na ingewekwa mahali?
Hapana.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu linasema we are the light of the world. Limekuambia wewe ndio ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
We have got darkness and we have got light. Praise the Lord.
Amen.
Wakati inafika jioni usiku, si mnaona giza inaingia. Wakati giza inaingia, kila mtu anapambana afike wapi?
Nyumbani.
Ni kwa sababu gani?
Giza iko.
Giza limefanya namna gani?
Imeingia.
Na kwa nini huwa mnaenda haraka namna hiyo? Mahali giza iko, mtu anatoka haraka. Unataka uondokee mahali hapa haraka. Kama wewe sio wa giza. Lakini mwenye giza atakaa ndani ya nini?
Ya giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye giza atakaa ndani ya nini?
Ya giza.
Lakini mwenye hapendi giza atasonga afike mahali ambapo kuna light.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Neno hili limenikumbusha wakati mwingine, wakati anti yangu alikufa ambaye ni pale Kapsodik, alikuwa anaitwa Edna Kendi. Tulikuwa na mchungaji ambaye alihubiri mahali pale, alikuwa anaitwa Malwei. Wakati mwingine alipokuwa akileta neno la Mungu pale, alikuwa na changamoto ya kuambia wamama. Wakati mwingine mtu ameenda kwa matanga mahali na ni usiku, wakati wa usiku watu wamekuja hapa na zile ngoma ambazo huwa wanapiga na kuna nyimbo zingine ambazo wanaimba, hawajui mahali ambapo huyo mtu alilala na akafikiria kuimba nyimbo hizo. Anapoimba anasema ya kwamba naona tabu katika ulimwengu huu.
Ya giza.
Tabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao wamama wamefurahi tu kwa sababu wimbo wa Naona Tabu umewaingia ndani ya mioyo zao na ngoma imewaingia. Hao wanafuata, wanaenda tu na wamevaa nini?
Kwa tabu.
Wako na maleso.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe mtu anakutoa ndani ya mwangaza, anakupeleka ndani ya giza, na hujui nia yake ndani ya giza ni nini anaenda kufanya.
We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama wewe ni wa mwangaza, just stay in the light.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama wewe ni wa mwangaza, kaa ndani ya mwangaza, kwa sababu maneno ya mwangaza ni dhahiri.
God.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko kwetu Tiriki,
Ndio.
wale watu wanarukanga kwa milango ya watu, wanafanyanga maneno yao usiku. Sijasema mahali ingine, nimesema wapi?
Okay. Tiriki peke yake.
Huko kwetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wanapenda kuruka kwa milango ya watu usiku, wanapendanga kufanya hiyo kazi usiku, lakini mchana hautaona huyu mtu, hata uangalie hautamuona.
Okay. Huwezi.
Lakini ikifika usiku, ni kwa sababu wanapenda maneno yao ya usiku, utasikia huyu mtu akifanya namna gani.
Anakimbia. Ndio. Purugusha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na la ajabu, wacha nikuambie, la ajabu nikuambie, kama wewe ni wa light, hata ukitoka uangalie umpate ndani ya giza, hautamuona.
Ndio. Niambie. Yes. Umuone. Uwe umeme.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni wa mwangaza, lakini wakati unatoka nje hautaona huyo mtu, kwa sababu ameambatana na maneno ya giza.
Hayuko.
Maneno yake ni giza na ye mwenyewe ni giza.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Alafu unaporudi kwa nyumba unasikia tena kama ni mawe, unasikia mawe inafanya namna gani? Ukitoka nje hakuna mtu.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndiposa neno la Mungu linasema, wewe ambaye umeteuliwa, wewe ambaye umekombolewa, wewe ni nuru ya nini?
Yes.
Nuru ya ulimwengu. Na nuru ya ulimwengu lazima ifanye namna gani?
Niangaze.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nuru ya ulimwengu lazima iwekwe mahali ambapo itaonekana, matendo yako yakaweza kufanya namna gani? Yakaonekana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bandu babira babola, oyo ni pastor wa Kinoo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona reverend wa Kinoo akifanya namna gani?
Akipita.
Akipita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu anatembea ndani ya nini?
Amen. Na mwangaza.
Ndani ya nuru. Anakuwa kama nuru ya ulimwengu ya kuangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huwezi kuwa ndani ya nuru ya ulimwengu uangaze. Yesu anasema katika kitabu ya Yohana 8:12, I'm the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but have the light of life. I am the light of the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale mahali pengine tumesema wewe ndio nuru ya nini? Ya ulimwengu.
Amen.
Lakini unaporudi pale neno la Mungu linasema, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya nini? Ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na kama hauna Yesu ndani yako hauwezi kufanyika kuwa nuru.
Yes. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wewe hauwezi kufanyika nuru kama hauko ndani ya Yesu, kwa sababu yeye ndiyo nuru ya nini? Ya ulimwengu. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Walio ndani ya Yesu ndio wanayofanyika kuwa nuru ya ulimwengu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiyo nuru ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ambacho tumesoma ndani kiliandikwa wakati ambapo watu walikuwa na sheria tofauti tofauti. There was the sheria of Mosaic katika wakati ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sheria ambazo zilikuwa zinatumika wakati ule, wapendwa, zilikuwa sheria ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sheria ambazo zilifanya hata wewe mwanamke huwezi kupatikana wapi?
Kwa madhabahu.
Kwa madhabahu.
Hey.
Kuna mambo ambayo haungeweza kuyafanya kwa sababu the rulers and the kings walikuwa wameweka sheria ambapo sheria yao ilikuwa inatumika jinsi ambavyo walikuwa wanasema wenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lakini mwandishi anafika mahali anatabiri ya kwamba kuna mtu ambaye anazaliwa naye atakuwa Mesia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna yule ambaye atazaliwa naye ni Mesia, naye ni Yesu Kristo, the light of the world.
Hallelujah. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu akakuja na akasema ya kwamba mimi ndimi, I'm the light of the world. Praise the Lord.
Amen.
And whoever follows me will walk in the light.
Wow.
Praise the Lord. And whoever does not follow me will follow the darkness.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akasema ya kwamba nimeleta mwangaza, lakini wanadamu wamefanya namna gani? Wamekataa. Praise the Lord.
Amen.
Haikukuwa rahisi kwa sababu upingamizi ambao Yesu alikuwa nao ulikuwa upingamizi mkuu. Mwenye anatembea ndani ya mwangaza wa Yesu, upingamizi lazima iwe. Praise the Lord.
Amen.
Kijana mwenye anatembea ndani ya mwangaza wa Yesu, lazima upingamizi ufanye namna gani? Kwa sababu Jesus encountered that one and you must encounter it.
Ukue.
Praise the name of the living God. Mwanadamu akafanya juu na chini, akaona ya kwamba kuna mambo ambayo hayatafanyika jinsi ambavyo mwenyewe alikuwa anataka yaendelee. Wafalme wakakaa chini, wakaona ya kwamba huyu mtu ambaye anakuja atatuharibia maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya namna gani?
Taarifa.
Kwa sababu anakuja kuharibu maneno ya giza, maneno ya darkness, misingi ya darkness anataka kuiharibu. Wakaona hapana, huyu mtu hatafaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatengeneza jinsi ambavyo walivyofikiria, wakaona ya kwamba ni heri huyu mtu tumuue. Wapendwa, wakati ambapo unasimama katika ukweli, jua ya kwamba kuna mambo, kuna hurdles ambazo utapita juu yake, utapangiwa hata kuuawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu watakupanga hata kukutoa, kwa sababu wanajua ya kwamba ukisema ya ukweli na yeye anapenda kutenda yale mengine, ukatisho itafanya namna gani? It is like the Kenya Power. Kenya Power wakiswitch over hii mwangaza saa hii itawaka kweli? Itakuwa?
Hakuna.
Praise the Lord.
Amen.
Because there is the source ambaye inaleta hii mwangaza wapi? Hapa.
Hapa.
So when they switch it off, it will never, haitawaka.
Supply.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hii switch wakiweka tu hapa saa hii haiwezi waka. Wakati hao waliona namna hiyo, akina Farao na Masadukayo walipoona ya kwamba mambo yao inaenda kinyume na vile Yesu alikuwa anaambia makutano, wakaona ya kwamba ni sharti waweze kufanya namna gani? Kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sharti wafanye namna gani?
Wamalize.
Wamumalize. Wakapanga, wakatengeneza. Hata wengine wakasema ya kwamba hatuoni ubaya ya hii mtu, lakini wengine wakasema hapana, lazima afanye namna gani?
Aende.
Asulubishwe. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakafanya vile Kata roho, nini ilifanyika kama mtu anasomanga Biblia? Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nini ilifanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini ilifanyika? Giza likafanya namna gani?
Likaingia.
Mbona giza liliingia? Because the light has been switched off. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakafanya juu na chini ili ya kwamba wakaweze kunyamazisha Yesu. Na wakati Yesu alikuwa pale msalabani, alipokata roho, giza ikaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lakini haikuwezekana jinsi ambavyo walivyopanga. Hata kama ili giza iliingia, wakamuweka ndani ya kaburi, siku ya tatu aliweza kutoka.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tatu alifanya namna gani?
Alitoka.
Alitoka tena na mwangaza wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapotembea na Yesu, haijalishi wanadamu wanafanya maneno gani, kijana yangu, dada yangu, haijalishi yale ambayo yatasemwa mbele zako, wakati ambapo unatembea na Yesu, hata wakuweke ndani ya kaburi, utatoka ndani tena and you will shine.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God. You will shine again because you are walking with Christ.
Amen.
In Christ there is light.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini wakati wanaposema na wewe unakufa ndani ya hiyo maneno, the light that is in you inafanya namna gani? Inakufa. Wakati inakufa haifufuki tena, kwa sababu Yesu hayuko ndani yako. Yesu akikosa kuwa ndani yako, wewe ni mtu ambaye unatembea ambaye hauna light yoyote katikati ya maisha yako. Sasa utaangaza namna gani? How will you? Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini yule ambaye anapatana na Kristo, yule anatembea ndani the footsteps ya Yesu, hatakufa, atafufuka na ataendelea.
Amen. Amen.
Ataendelea kuangaza.
Amen.
Haijalishi hata wachawi na waganga watakuja namna gani mbele yako, lakini utatembea ukiangaza kwa sababu Kristo ako ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Hallelujah.
As a follower, be visible, undeniable, which is the example of God's truth and goodness in the world, shining their good deeds so that others will see their faith and give glory unto God, not themselves. Purpose of light: to guide others, to inspire good deeds. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To inspire good deeds, to bring glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To bring what? Glory to God. To inspire others. Wakati ambapo uko ndani ya Yesu Kristo, wakati mwingine wanasema ya kwamba ninapenda kutembea vile CD director anatembea. Praise the Lord.
Amen.
Ni nini unaweza tamani ndani ya CD director? Ni nini ambacho umeona ndani yake? Ni kwa sababu anatembea ndani ya neno la Mungu na and in the light of the world, mpaka unavutia wengine wanasema ya kwamba ninatamani kutembea kama nani?
CD direct.
CD director. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mkipata kama anarusha mawe pale kwa barabara, utamfuata kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtamsema?
Kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
Mkimpata na mpango wa kando pale, kwanza hiyo itakuwa topic kubwa sana.
Ita trend.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa nini?
Trending.
Topic kubwa sana. Eti tunasema tuko na CD director Kinoo.
Kwa wapi?
Hatuna CD director. Huyo alifanya namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona akitembea na Jemima wakati mule mwingine wamefanya namna gani? Wameshikana. Hiyo ndio ushuhuda itafanya namna gani? Itasemekana, ambapo sasa we shall not emulate you. I see it direct. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
To inspire good deeds, to guide others.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
When you are walking in the light of God, you inspire somebody.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nasikianga wachungaji wengine wakisema wakati wa akina Hakuli walikuwa wanaomba mpaka watu wanafanya namna gani? Praise the Lord.
Amen.
Wanaombea watu mpaka wanafanya namna gani?
Unapona.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hawa watu walikuwa namna gani? Kwa sababu walikuwa wanatembea ndani ya neno la Mungu. They were walking in the light of God, na Mungu alikuwa ndani yao. Kwa sababu unapotembea na Mungu, giza itatoroka, kwa sababu you are in the light.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You must deny yourself when walking in the light of God. Kuna mambo lazima yaweze kuondoka juu yako. Kuna giza lazima iweze kuondoka juu yako, kwa sababu giza and the light cannot walk together.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndiposa Danieli walipojua ya kwamba wameweka sheria ya kwamba sheria hii ilikuwa ni kwa sababu ya mfalme, wakasema ya kwamba hatutaabudu sanamu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisema hatutaabudu sanamu, hatutapiga magoti yetu kwa sanamu, tutamwabudu Mungu aliye hai.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakataa wakasema hatutafanya vile nyinyi mnapenda, tutafanya vile wewe Yesu unasema, tutafanya kulingana na neno la Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakakataa kuabudu giza, wakaona ni vyema aabudu Mungu wa ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama walipanga yale ambayo walipanga, lakini kwa sababu ya Yesu waliweza kushindwa, waliweza kushinda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
You must run from darkness when you have agreed Christ to be your personal savior.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si Danieli aliwekwa ndani ya aliwekwa pale ndani.
Mm.
Kuna kitu ilimzuru. Wakati mwingine kwa nini tunaogopa? Praise the Lord.
Amen.
Wakati umesimama tu katika ukweli wa neno la Mungu, wakati mwingine kwa nini unaogopa? Kwa sababu Danieli walikataa ili ya kwamba wasiabudu zile miungu, wakaambiwa ya kwamba wakatishwa. Kuna vitisho itakuja ndani ya maisha yako, lakini ukisimama ndani ya neno la Mungu vitisho zitafanya namna gani?
Zimeenda.
Praise the Lord.
Amen.
Josefu wakati mama alikuwa anataka afanye na yeye maneno ingine, kama angekubali kufanya hiyo maneno, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama angekubali kulala na yeye, nini ingefanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliona ni vyema, kwa sababu anatembea in the light, akaona ya kwamba hii haitawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata goti langu likishikwa haitawezekana, nitatembea ndani ya mwangaza na kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Koti si liliwachwa, si alienda?
Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na akawekewa mashtaka na akawekwa mpaka wapi?
Mm.
Ndani. Wakati mwingine wapendwa, tunaharibu destiny yetu kwa sababu hatutembei ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa the light.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Hatimaye Yosefu alikuwa nani? Alikaa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Mfalme. Amen.
Alikaa kwa nyumba ya nani?
Mfalme.
Ya mfalme.
Mm.
Na kama angelala na huyo mama,
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu huyo mama alikuwa Because of her desires, yeye alikuwa anataka Joseph afanye namna gani? Just to satisfy her. Alafu the destiny na nyota ya Daudi ifanye namna gani?
Ipote.
Izimike pale. Lakini kwa sababu Daudi alijua ya kwamba mimi ni mtu ambaye natembea ndani ya mwangaza wa Yesu, alifanya namna gani? Alikataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo lazima ukatae. If you should be the light of the world. Kijana lazima ukatae. Lazima umfuate Kristo. Kwa sababu Kristo mwenyewe is the light.
Amen.
And the light will never go with darkness. Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukasema ya kwamba I have decided to follow who? Jesus. Praise the Lord.
Amen.
When you have decided to follow Jesus, do what?
Follow
Follow Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine haya ni mambo ya nini? Ya ulimwengu, na yatafanya namna gani? Yatapita. Lakini mtu ambaye anapenda kutembea in the light of the Lord, huyu mtu hataenda kando na neno la Mungu, atatembea ndani ya mwangaza wa Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatembea na Yesu. Ndiposa mtu akasema ya kwamba kutembea na Yesu mimi nafanya namna gani? Ninapenda ndani ya moyo wangu. Mtu aliye ndani ya mwangaza anasema ya kwamba kutembea na Yesu mimi ninapenda. Mtu huyo anavunjika ndani ya moyo wake, anapoona dhambi anazikimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ingekuwa kama vijana wa siku hizi, when you are just lured, you are just lured. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana tu mzuri, mtu wa heshima zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mama fulani ako na pesa nyingi, yeye ni tajiri. Mama anamwambia nataka tuwe na ushirika na wewe. Na kwa sababu yeye ameona pesa, pesa ndiyo anazithamini, si ataona ni yeye aende kufanya namna gani? Kuchukua pesa kuliko kutembea in the light. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ameona pesa na anaona pesa ni mzuri sana, mpaka aende kufanya yaliyo ya nini? Yaliyo ya giza ndio apate nini? Nyota yako inafanya namna gani? Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Anakosa kuwa na mwelekeo ndani ya maisha yake ni kwa sababu amewacha mwangaza, ameingia ndani ya giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Lazima tukatae giza wapendwa, ndiposa tutembee ndani ya Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
I'm just still on you. Unakuta kijana mzuri, amezaliwa tu vizuri, amelelewa vizuri, wazazi wake wamemleta dunia hii, na ni kwa sababu ya mambo ambayo inafanyika nowadays. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana mzuri anaanza kutongoza kijana mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafanya namna gani? Anaanza kutongoza nini? Kijana mwenzake. Sasa kijana mwenzako mtaenda wapi na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. The creation of God. Mungu alipoumba watu aliwaumba mwanadamu, na Mungu hakukuwa mjinga, akaumba mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unajua mnafikiria tukikosa kuongea hii maneno na inafanyika, hali ya ulimwengu itafanya namna gani? Itaharibika. So unakuta kijana mwenzake wameshikana tena vizuri sana. Praise the Lord. Huyo anaita mwingine nani? Mke wake. Ni ukweli. It's very true. Bwana Yesu asifiwe.
My sweetheart. You are calling somebody wa jinsia moja, mnaitana wapi? Sweetheart. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa wasichana tena iko, sio kwa wavulana pekee, hata kwa wasichana iko. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Unakuta wasichana wameshikana wawili, mwingine anaitwa mwingine babe, sweetheart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya giza, mambo ya ushetani, kwa sababu Mungu hakuwa mjinga. Katika uumbaji wake aliumba jinsi ambavyo yeye mwenyewe anataka. Mtu ambaye anatembea in the light of God will never indulge himself in such like things. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wakati huo the light has been switched in him, haiko tena. Huyu mtu anatembea tu kama mchawi wa usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatembea kama nani?
Chai.
Kijana mzuri, usio kama mchawi wa usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka, epuka dhambi, tembea ndani ya mwangaza. Epuka giza, tembea ndani ya mwangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua uumbaji wa Mungu ni tofauti sana. Wakati mwingine Lianda aliyekuwa general superintendent alikuja kwa kanisa yetu, hakuficha, akasema ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu, na alipoumba mwanadamu kila kiungo kiko na sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitawaambia kila kiungo iko na sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu hakukuwa mjinga.
Amen.
Mungu alikuwa mwerevu. Akaweka mkono, akaweka macho, akaweka mguu. Kila kiungo kiko na sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati vijana mnabadilisha mambo haya, mnabadilisha mambo inakuwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Alafu unanipenda ama unanichukia?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko hapa. Amen.
Alafu vijana mnaanza kutembea na diaper mmejifunga. It's true. Mimi nitawaambia. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa sababu kuna sehemu ile ambayo imefanya namna gani? Imeharibiwa.
Hey.
It was not meant for that issue. It was meant for another issue.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu ambaye anatembea ndani ya mwangaza hatafanya maneno haya, atatembea ndani ya mwangaza wa Yesu, atatembea ndani ya neno la Mungu.
Mm. Yeah. Yes. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Asikudanganye na kuambia ukweli. Kuna mmoja pale wakienda kwa duka ananunua diaper, ni mwanaume. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wapendwa, tutembee ndani ya Yesu, tutembee ndani ya mwangaza wa Yesu.
Mm. Amen.
Tumeishi katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo ziko na hatari.
Mm. Yes.
Heri yule ambaye anatembea ndani ya mwangaza wa Yesu. Heri yule ambaye anatembea anamshikilia Yesu, anasema ya kwamba mimi na Yesu hatutawachana, liwe liwalo, hatutawachana.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Nitatembea na yeye, nitaomba na yeye, nitaenenda na yeye.
Yeah. Amen. Amen.
Simama imara, ni kwa ajili ya neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Jina la Jehova lipewe sifa.
Amen.
Yesu akasema, I am the light of the world.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hali ingine inasema tukimalizia ya kwamba hili neno ni tamu. You are the salt of the earth. Wewe ni chumvi ya nini? Na chumvi ikikosa maadili yake ni chumvi tena?
Mm.
Haiwezi kuwa nini? Hiyo ni nini? Ni sumu. Kanisa limebadilishwa, kanisa limedalalishwa, ni kwa sababu watu wametoka ndani ya mwangaza ambaye Kristo alileta. Heri yule ambaye anashikilia Kristo, heri kijana yule ambaye anashikilia Kristo, manake atatembea ndani ya mwangaza, atatembea ndani ya Yesu, atatembea ndani ya Yesu, atatembea ndani ya mwangaza, hataona giza.
Amen. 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 Mm.
Kimbia giza, toroka giza, enda mbio, usiione. Vijana wachaneni na mashuka mami, na wasichana muwachane na mashuka dadi. Oh, mababas, wababas. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Run from sin. Wakati huu ambao tunakaa ndani, kimbia dhambi. Ufanye namna gani? Ukimbie dhambi. Lakini if you entertain it, it will come and it will shrink your light and you will never be seen again. Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God. Huyu nakwambia anajifunga diaper, hakuna wakati atazalisha tena. Mambo yake imeisha. Wacha nikwambie leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu tu time haituruhusu. Ningekuambia maneno ili ya kwamba ukae ukijua ya kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Heri yule ambaye atashikilia Kristo, heri yule ambaye atatembea ndani ya mwangaza, kwa sababu mtu huyu anatarajia kuona nini? Ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulunyola mkhana weshenyu uchenda naye ulamwibulitsa, utampatia mimba. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwanaume, wakati unatembea na mwanaume mwenzako utampa mimba? Ushawahi ona mwanaume akibeba mimba? Sasa nyinyi mnataka kuharibu maadili ya Mungu. Mnataka kizazi kiendelee ama kisiendelee? You want to switch the light that the Lord has given unto us. Mnataka kuiswitch off kwa sababu ya matendo ambayo mnafanya siku hizi. Alafu wanapowaambia wanaambia, Buda, wewe ulimaliza maneno yako, tuachie yetu. Utaangamia, utaangamia, utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na huko kwetu walisema ya kwamba ukiwa kijana kama haukuzalisha, wakati huo ulikuwa unazikwa kama umeangalia chini. Alafu wanachukua mwiba wanakudunga. Alafu mambo yako itakuwa imefanya namna gani? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ondoka ndani ya mambo ya giza, tembea ndani ya mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnataka bishop asifanyishe harusi hapa? Hamtaki bishop afanyishe harusi? Bwana Yesu asifiwe. Hata hamtaki aombee watoto? Bishop hawataki. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa wa Kinoo, tembeeni ndani ya neno la Kristo na Mungu atawabariki. Mungu atawainua. Anayetembea ndani ya Kristo atashinda.
Amen.
Yeye ni zaidi ya mshindi.
Amen.
Ukitembea ndani ya Kristo, wewe ni zaidi ya nini?
Mshindi.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hizo fikira zilikuwa ndani yako zifanye namna gani? Ziondoe. Tafuta mchumba mzuri, kijana mzuri, afanye namna gani? Akuoe, tufanye nini? Harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tokeni ndani ya giza. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because we want the light to do what?
To shine.
Praise the Lord.
Amen.
Simama mahali ulipo.